Nipo hapa, mimi ni Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Nipo nikiweza kukuendelezea vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo utavipata kwa wiki mara tatu. Na ingia katika channel yetu, subscribe, like, na utapoandika Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota, basi utakuwa unapokea vipindi vyetu ikiwa utabonyeza kengele ya kusubscribe kwa wiki mara tatu. Na mwendelezo wa vipindi vyetu vya nyota siku ya leo nataka kuzungumzia zile siku mbaya au tarehe mbaya. Kuna siku mbaya na tarehe mbaya katika mwaka mzima wa siku 365. Unatakiwa utege sikio ili uweze kujihami na tarehe hizi. Ikiwa sio namba zako za bahati, unatakiwa uziogope sana hizi tarehe. Disemba au mwezi wa 12 iogope tarehe 7 na tarehe 10 kwa sababu ina matukio mengi ambayo sio ya kufurahisha. Ina matatizo kwa mtu ambaye hana namba ya bahati, namba 7 au namba 10. Na Novemba au mwezi wa 11 iogope nambari 3, tarehe 3, sorry sio nambari 3, iogope tarehe 3 na tarehe 5. Usifanye jambo, usianzishe jambo lako kwa wewe ambaye sio namba yako ya bahati. Na Oktoba au mwezi wa 10 iogope tarehe 3 na tarehe 10 vile vile. Septemba au mwezi wa 9 iogope tarehe 3 na tarehe 9, na tarehe 3 na tarehe 10. Na Agosti au mwezi wa 8 iogope tarehe 1 na tarehe 2. Usianzishe jambo lako, usifanye jambo lako lolote ikiwa huna tarehe namba ya bahati ambayo ni 1 na 2. Na vile vile unapoziogopa hizi namba usisahau na zile siku zako mbaya. Katika vipindi vijavyo pia tutakuelewesha siku zako mbaya ili uweze kujumlisha na hizi tarehe mbaya katika siku 365 za mwaka mzima. Januari au mwezi wa Julai au mwezi wa 7 iogope tarehe 10 na tarehe 15, na Juni au mwezi wa 6 iogope tarehe 10 na tarehe 15 vile vile. Na Mei au mwezi wa 5 ogopa tarehe 7 na tarehe 3. Na Aprili au mwezi wa 4 ogopa tarehe 11 na tarehe 10. Na Machi au mwezi wa 3 iogope tarehe 4 na tarehe 1. Na vile vile Februari au mwezi wa pili iogope tarehe 4 na tarehe 3. Na Januari au mwezi wa kwanza ogopa tarehe 1 na tarehe 7. Kwa nini nasema usiogope siku hizi au tarehe hizi? Ziko na matukio mabaya, ziko na nguvu mbaya, ziko na dalili za matatizo. Unaweza ukapata matatizo yoyote katika tarehe hizi ikiwa hauna namba yako ya bahati katika hizi tarehe nilizokutajia. Na vile vile pamoja na kuziogopa hizi tarehe mbaya, bado pia kuna zile siku zetu mbaya kinyota ambazo tutazifundisha ili mtu aweze kuzijua, ambazo zina matukio mbalimbali. Unapoambiwa siku yako mbaya, tunamaanisha kwamba siku hiyo ukifanya jambo lolote huenda likakwama lisiendelee. Ukianzisha kitu chochote, unaandika labda barua za kuomba kazi, inakuwa ni ngumu kufanikisha. Unatoka unaenda kufanya jambo lingine ambalo ni la mafanikio kwako, inakuwa vigumu kufanikisha. Unaenda kuanzisha mahusiano, unakuta mahusiano hayo hayatadumu. Unaenda kufunga ndoa katika siku yako mbaya au siku ambayo ni hizi tarehe mbaya, ina maana utakutana na misukosuko katika ndoa yako. Unaenda kufungua duka lako la biashara, Au unaenda kufungua biashara yako tarehe kama hizi au siku zako mbaya, vile vile duka lako litadumaa, halitaweza kwenda mbele, litarudi nyuma, utashindwa kwenda mbele. Na hizi tarehe na siku ni vitu vya kuzingatia sana katika maisha ya mwanadamu. Kumbuka tunavyosema hivi, ina maana vitu hivi tayari vinakuwa vimeshafanyiwa utafiti na vinajulikana nguvu zake ni mbaya. Yaani maana ya nguvu mbaya ni kwamba tarehe hizi na siku mbaya zinavuta nguvu mbaya. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu tukukaribishe uwe nasi tena ili uweze kupata elimu na mafunzo mbalimbali ya usuyo unajimu wa nyota.